Muulizaji anasema chakula na zawadi nyingine tunapewa kwa ajili ya ahsante kila Disemba, lakini chakula wanakiita Christmas lunch. Je, sisi Waislamu tukijumuika kula tunaingia makosani hata kama chakula ni halali? Kwa mujibu wa wenye ilmu, ikiwa chakula hicho kinahusiana na sherehe ya Christmas ya Wakristo, basi wakila Waislamu chakula hicho itakuwa na wao wanakiri itikadi potofu walionayo Wakristo. Kwa hivyo itakuwa haiwafalii wao kula chakula hicho hata kikiwa ni halali, isiwe ndani yake kuna kukiri na kukubali kwamba Wakristo wapo sawa katika kusherekea sherehe zao za kidini, na hilo linamaanisha kwamba Waislamu wanaathirika na itikadi potofu za wasiokuwa Waislamu. Ipo ruhusa ya kupokea zawadi za wasiokuwa Waislamu ikiwa haziambatani na mnasaba wa kidini, hata ikiwa ni wakati wa sherehe. Kwa mfano, ikiwa wataletewa mishumaa ambayo inatumika katika sherehe kama hizo, itakuwa haiwafalii kabisa kupokea zawadi kama hiyo, na wazirudishe kwa namna nzuri ya hikma ya utaratibu, kwamba sisi dini yetu haituruhusu kupokea zawadi zinazohusiana na minasaba ya kidini ya dini nyinginezo, na maneno ya namna hiyo. Na asa ikawa hiyo ni njia ya kuwatanabahisha wao, wakaanza kuyafikiria na wakaanza kuuliza kuhusu Uislamu au kusoma kuhusu Uislamu, na asa ikawa ndio njia ya wao kupata hidaya, wakakubali dini ya haki. Kwa hiyo Muislamu asione haya kabisa katika kuonesha kwamba dini yake inamzuia kushereheka minasaba ya kidini ya dini nyinginezo. Lakini ikiwa ni zawadi isiyohusiana na mnasaba huo, hata ikiwa ni wakati wa mnasaba huo, kama ni chakula cha kawaida, kama ni halali, kwa vile wamezoea kupelekeana zawadi na majirani zao, wao wanapeleka na wanapokea kutoka kwao. Ikitokea wakati huo wakaletewa chakula kisichohusiana na mnasaba wa Christmas yenyewe, ni chakula cha kawaida tu, kinaliwa siku yoyote tu, wamezawadiwa na chakula cha halali, hapana neno, ipo ruhusa kwa mujibu wa wenye elimu. Lakini ikiwa kinahusiana na mnasaba wenyewe, kama alivyosema kinaitwa Christmas lunch, kwa hivyo hicho itakuwa wao haiwafalii kukipokea kwa vile kinaambatana na mnasaba huo wa kidini wa Wakristo, na wakiwa watashiriki katika kukila watakuwa wanakiri na kuonesha kwamba kweli wanakubali kwamba Wakristo wako sawa katika kusherekea mnasaba huo. Wallahu aalam.